Katika kijiji cha Dareda, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, anaishi Paulo Gefe, mwanamume mwenye umri wa miaka 44. Miaka 15 zaidi imepita tangu Paulo aanze kusumbuliwa na tatizo la miguu kuvimba, hali inayosababisha mishipa ya damu kushindwa kufanya kazi vizuri. Maisha yake yamejaa maumivu na changamoto zisizoisha. Kila siku Paulo huamka na kujaribu kujikongoja huku akihisi maumivu makali yanayopenya hadi kwenye mifupa. Tatizo hili limemnyima uwezo wa kufanya kazi za kujipatia kipato na sasa maisha yake yanategemea huruma ya Wasamaria wema. Nyumba anayokaa si yake, ni msaada wa mtu mwenye moyo wa huruma.
Mimi kwa majina naitwa Makrina Elias Moda. Licha ya kwamba ni mkazi wa kitongoji cha Zemagbi, kijiji cha Seloto, pia ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Kiujumla, nilichofanya kwa mimi kama mimi, niliweza kumpa chumba aishi, maana ni yatima huyu. Na nilichofanya kingine ni pale anapozidiwa, nimeomba wapangaji wenzake, majirani zake wamsaidie kwa chakula au kitu chochote kile, na baadaye tumkimbize hospitali kwa kuwa anatokewa mara kwa mara na hii hali ya kuzidiwa na anapata shida. Siku nyingine kifua inabana, yani ana matatizo makubwa sana kiujumla.
Safari ya Paulo kutafuta nafuu ya maumivu yake ilimfikisha hospitali ya Jakayakikwete ambako alifanyiwa vipimo vya kina. Madaktari walimweleza kuwa tatizo lake linaweza kutibiwa, lakini gharama ya matibabu ni kubwa, shilingi milioni 14. Hii ilikuwa kama hukumu kwake, kwani hata fedha za chakula cha siku moja zinamshinda.
Ni hela sina, ni hela sina kwa sababu kila hela ninachoipata inaishia kwenye chakula, kwa sababu haiwezi kuzidi 50,000 laki. Kwa hiyo haiwezi kutibu kwenye tatizo langu, na gharama ni milioni 14. Nimeenda Muhimbili nimeambiwa gharama ni milioni 14. KCMC niliambiwa milioni 22. Nilipopata rufaa ya Muhimbili, nimeenda Muhimbili nikaambiwa niende Jakayakikwete, na Jakaya ndio wamenipima wakaniambia milioni 14. Kipimo moja ni 131,000. Ndio makaratasi hayo hapo unayoona inaonyesha tu kwenye karatasi ya hospitali milioni 14 ndio inayotakiwa hospitalini ili niweze kupata matibabu kamili. Inatibika, wanasema mishipa ilifeli na yale mishipa mikubwa. Kwa hiyo yale mishipa yanaondolewa, inabaki yale ya kwangu ya halali ili damu iweze kutembea. Sababu damu ikishashuka kwenye miguu haiwezi kurudi juu. Na daktari anashauri kila usiku nikilala niwe naweza nalala, lakini miguu yawe juu, damu haiwezi kutembea kidogo. Inabasi mishipa inabasi kwa sababu yani ndio changamoto napata mimi mwenyewe sioni, lakini ninapotembea watu wananiambia hiyo damu iko wapi wewe, mbona unatembea alafu huku damu inamwagika? Nikiangalia mimi mpaka nipate, nimeshapata kisungusungu. Nimeshapata kisungusungu. Juzi tu nilikuwa nimefika kwa mtu mmoja hapo, kwa bosi mmoja hapo kwa Karimu. Nimekaa kaa pale, kusimama natembea, watu wananiambia damu damu damu. Kushangaa nimeshapoteza fahamu tayari, nashangaa niko hospitalini, nimeshapelekwa hospitalini.
Kwa machozi ya uchungu, Paulo anatoa wito kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Anasema anaomba msaada wenu. Licha ya maumivu na changamoto, Paulo hajakata tamaa. Anaamini kuwa kuna watu wenye mioyo ya huruma watakaojitokeza kumsaidia. Kwa sasa anasubiri kwa subira, huku akiendelea kupambana na hali yake ngumu, akitumaini kuwa siku moja maisha yake yatabadilika.
Mimi kama mtu angeweza kunisaidia, anisaidie matibabu, Mheshimiwa Rais au Watanzania wenzangu waweze kunisaidia niweze kupata matibabu. Mwenye chochote ni chakula aweze kunisaidia chakula. Kama chumba hii ninayoishi, huyu mama amenipa toka nikiwa mtoto mdogo mpaka leo ananijali. Na yeye mwenyewe ana matatizo. Yeye mwenyewe ana matatizo makubwa, lakini pamoja na matatizo alionayo amenivumilia, ananisaidia. Mheshimiwa Rais kama ananisikiliza aweze kunisaidia nipate matibabu tu, hata hela aache, matibabu tu nipate. Hata Tanzania kama waweze kunisaidia, wanaweza kunisaidia. Nateseka kweli, hapa nateseka. Mawasiliano yangu laini ya Voda ni 0742 32 77 33. La Airtel 0784 93 78 14.
Wanaomzunguka Paulo wanaeleza maswaibu anayoyapata.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Safari Bajuta. Kwa ujumla yule baba anaumwa sana, akitembea hivi mguu inatoa damu. Saa zingine hana chakula, namsaidia. Nampikia chakula, uji, ugali, ndio hivyo namsaidiaga hivyo. Saa zingine namchotea maji. Ndio haya changamoto yake, wakati akizidiwa mpaka anapiga yowe. Kwa kweli naomba msaada kwa ajili yule baba, sababu ana shida sana. Naombeni msaidie kwa hela yake ya matibabu kwa wananchi. Hata kwa mama yetu Samia tusaidie kwa hili. Sababu hali ni mbaya, saa zingine yani hali yake ni mbaya kwa ujumla, anaumwa sana.
Kwa majina naitwa Lucy Maanda, diwani viti maalum, mlezi wa tarafa ya Bashnet ikiwemo na hapa Dareda. Kwa kweli ndugu yetu huyu Paulo Kamewe ni mgonjwa wa muda mrefu, tumehangaika naye kwa muda mwingi, anachangiwa na jumuiya, anachangiwa na wananchi, kanisa Katoliki pia inamchangia, ndipo alipofika hatua ya kwenda Muhimbili KCMC, alivyorudi ndo amerudi na gharama hii ambayo ya shilingi milioni 14. Kwa kweli tunaomba wananchi wenye nia njema, haswa kabisa mama yetu, tunajua kabisa Mama Samia ni msikivu, anasikiliza, anawajali sana watu wa hali ya chini kama huyu ndugu yetu, na ameweza kuwasaidia. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano kweli ana mfano wa kuigwa, kwa sababu amesaidia watu kutoka ngazi ya chini, familia duni ambayo haijulikani, Mama Samia ameweza kuwasaidia. Kwa hiyo kama mimi diwani namuomba sana mama pamoja na watu wenye mapenzi mema, hakuna kama mama. Mama tunaomba umsaidie huyu ndugu yetu, kama hospitali walivyosema kwamba wanaweza wakamsaidia ili aweze akashiriki matibabu yake. Kwa mambo mengine, chakula na nini, tutajitahidi sisi viongozi, kwa sababu tunalima, tunapata chakula, njaa haiwezi kamua. Lakini gharama hii ya matibabu kwenda Jakaya Mrisho Kikwete aweze kupata matibabu haya, kwa sababu gharama ni shilingi milioni 14 kama walivyomwambia. Kwa sababu alivyorudi kutoka huko tukamwambia matibabu, mara nyingi huwa ananishirikisha, mheshimiwa, nimefikia hapa, nimefikia hapa. Kwa hiyo alivyoniambia, ameniambia gharama yake ni shilingi milioni 14. Basi tunamuomba mama, tunajua mama yetu wewe ni msikivu, mama mpenda watu, tunakuomba umsaidie huyu ndugu yetu ili aweze kurejea kwenye kazi zake. Hana ndugu.
Hujafa hujaumbika. Jina langu ni John Walter. Tafadhali, kutoa ni moyo. Tumsaidie Paulo apate matibabu.